Watu nane waliofikishwa mahakamani kuhusu kashfa ya sukari hatari wamekana mashtaka yanayowakabili. Washukiwa hao wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 400,000 pesa taslimu au mdhamini wa shilingi 800,000. Nane hao akiwemo mkurugenzi mkuu wa shirika la KEBS aliyetimuliwa Bernard Njiraini na naibu kamishna wa mamlaka ya KRA Joseph Kaguru wanakabiliwa na mashtaka sita.
At unknown place within the Republic of Kenya.
Washukiwa hao wanane walifikishwa kizimbani katika mahakama ya Milimani mwendo wa saa 7 dhuhuri.
Bernard Njinu Njiraini.
Kikao chao mbele ya mahakama kikichelewa kuanza kufuatia kile kilichosemekana kuwa hitilafu za kiteknolojia wakati wa kuandikisha nambari ya kesi hizo.
Jointly with others not before court, stole Kenya shillings 20 million.
Washukiwa hao watatu wakiwa maafisa wa serikali na wafanyabiashara watano wanakabiliwa na mashtaka kadhaa yakiwemo njama ya utekelezaji uhalifu, matumizi mabaya ya mamlaka, wizi, mbali na kupatikana na bidhaa zenye vikwazo. Stakabadhi za upande wa mashtaka zikieleza kwa kina kesi inayowakabili washukiwa. Mojawapo ya mashtaka yanayokumba ni kwamba kati ya Disemba 9 mwaka 2022 na Mei 3 mwaka huu katika maeneo yasiyojulikana hapa nchini, washukiwa hawa na wengine ambao hawako mahakamani walipanga njama ya kuiba sukari isiyofaa ya thamani ya shilingi milioni 20, sukari ambayo ilitarajiwa kugeuzwa kuwa kemikali ya ethanol na ambayo ni mali ya mamlaka ya ushuru KRA.
Even as we process his
Kwenye shtaka lingine, washukiwa pamoja na wengine ambao hawako mahakamani walikuwa katika maghala ya kampuni ya Kings Commodity Limited yaliyoko Makongeni Thika, ambapo inadaiwa waliiba kilo 20,000 za sukari yenye thamani ya shilingi milioni 20. Sukari ilikuwa imenuiwa kugeuzwa kuwa kemikali ya ethanol na ambayo ni mali ya mamlaka ya ushuru KRA. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kudhibiti ubora bidhaa KEBS Bernard Njiraini na naibu kamishna wa mamlaka ya KRA Joseph Kaguru walikabiliwa na mashtaka ya kutumia vibaya mamlaka yao. Washukiwa wote nane wakikana mashtaka yanayokabili na kuachiliwa kwa dhamana huku wakisubiri kuanza kusikiza kwa kesi yao mapema mwezi ujao.
Each of the eight accused persons herein is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety each in similar sum, with alternative cash bail of Kenya shillings 400,000 with one contact person each. The accused persons are each ordered not to interfere with any of the prosecution witnesses at all.
Haya yanajiri huku chama cha wafanyabiashara wa sekta ya kibinafsi wakipongeza hatua ya rais ya kuchukua hatua dhidi ya waliohusika na visa viwili vya ufisadi vya hivi punde. Hata hivyo, wakisema ipo haja ya kulainisha taratibu za kuingiza sukari nchini ili kuhakikisha wananchi wanapokea bidhaa iliyo salama na kwa bei inayofaa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.